Nataka nikuletee neno kwa ufupi, nikiwa nimejituliza hapa kidogo, lakini nizungumze na wewe kwa kifupi. Ukisoma kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu anajua katika dunia tunayoishi kuna aina nyingi za ubaya. Kuna namna tofauti tofauti za ubaya katika dunia. Mungu anajua hiyo. Anajua kwa sababu kabla ya hapo haikuwa hivyo, imekuja kutokea baada ya shetani kuchukua mamlaka kutoka kwa Adam na Hawa. Na kwa hiyo nguvu ya shetani ilipotambulishwa duniani, ubaya ukaanza kutokea. Sasa kuna aina nyingi, aina za tofauti tofauti, kuna sampuli tofauti tofauti za ubaya. Kwa hiyo anasema kwamba jitengeni. Jitengeni na ubaya wa kila namna, mjitenge. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu anakutarajia wewe uhiari kuchukua hatua ya kujitenga na ubaya. Na hapa hazungumzii kuukataa ubaya kwa maana ya kuukataa. Anasema kujitenga. Yaani unaona ubaya unakuja alafu unachoporoka. Unaenda kona nyingine. Yaani hutumii nguvu yoyote kupinga isipokuwa unajitenga nao. Unajitenga na ubaya. Sasa niseme hivi. Yaani kabla sijasema nisome katika lugha, niko na Biblia yangu hapa ya Kiingereza hapa. Biblia yangu ya Kiingereza inasema hiyo katika First Thessalonians chapter 5 verse 22. Anasema hivi, abstain from all appearance of evil. Umeona sasa hapo? Yaani maana yake ni kwamba ujitenge na kila aina ya sura, yani muonekano, muonekaniko wa uovu, ujitenge. Ukishaona kuna kasura hivi ka uovu, anasema jitenge. Yaani ukiona kuna sura sura hivi ya uovu, unanusanusa harufu ya uovu uovu, anasema Mungu anasema jitenge. Tatizo wewe unaona sura ya uovu alafu umetulia pale pale. Sasa niseme hivi, nchi yetu ina Wakristo wengi. Kuna Wakatoliki, Anglikana, Lutherani, Pentecosti, au unazungumzia Moravian, AIC, sijui Assemblies of God. Madhehebu yako mengi katika nchi yetu. Na kwa hiyo sasa katika ofisi nyingi katika nchi yetu, kwa mfano ukienda jeshi la polisi, Wakristo wapo. Nenda TRA, Wakristo wapo. Nenda kwenye majeshi la ulinzi, Wakristo wapo. Usalama wa taifa, Wakristo wapo. Madaktari, Wakristo wapo. Nenda kwenye majaji, Wakristo wapo. Nenda kwenye mahakimu, Wakristo wapo. Walimu, maprofesa, malekchara, wale lecturer, Wakristo wapo. Yaani kila eneo unakuta, nenda kwenye ardhi kule, maviwanja viwanja kule, Wakristo wamejaa, wapo kila sehemu. Kwa hiyo huu mstari mmoja peke yake, kama Wakristo hawa niliowataja katika maeneo ambayo nimeyataja na mengine ambayo sijataja, kama Wakristo hao wangeamua kuishi huu mstari mmoja, yani kuutendea kazi huu mstari mmoja unaosema hivi, jitengeni, unasikia, na kila namna ya uovu na uovu wa kila aina, anasema mjitengeni. Kama Wakristo wote wangeweza kufanyia kazi huu mstari mmoja, nataka nikwambie Tanzania ingekuwa imepiga hatua kubwa sana. Yaani Tanzania ingekuwa imestawi vibaya sana. Tanzania ingekuwa na amani ya hali ya juu sana. Mstari huu mmoja wa Biblia unaosema abstain from all appearance of evil. Abstain from all appearance of evil. Kama wote ambao nimewataja, kwa mfano jeshi la polisi wakachagua kujitenga na kila aina ya uovu, maanake ni kwamba pasingetokea mtu anabambikiziwa kesi. Sasa ule si ni uovu? Lakini Wakristo wapo, ukifuatilia wengine ma RPC, wengine si ma OCS, ma OC, mani nini, majina makubwa makubwa yale, lakini Watu wanabambikiziwa kesi, na hawa wanaobambikiza kesi wanajua kabisa huu ni uovu, lakini wamekataa kujitenga. Tulia pale, tulia, tulia, tulia. Kwa hiyo polisi pangekuwa ni sehemu salama sana. Usingeweza kusikia kwamba kuna mtu amepigwa risasi kwa sababu ya hela zake kule. Yaani haiwezekani. Kwa sababu hao wanaopiga risasi, kwani Wakristo mle ndani hawamo mle? Katika mabosi wale waliopiga risasi kule, Wakristo hawamo? Je, wangejitenga na ule uovu, kuna mtu angepigwa risasi? Lazima utulie pale, tulia. Hii mambo iko very serious. Tuache polisi. Nenda kwenye mambo ya viwanja. Utapeli tapeli wa viwanja katika nchi yetu. Kama hao Wakristo walio ardhi kule, mipango miji, wangejitenga na uovu wa kila namna, unafikiri kuna mtu angetapeliwa nyumba yake au kiwanja chake? Tatizo ni sisi Wakristo tumekataa kutembea katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema. Mungu anasema hivi, iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu. Anasema huku mkijidanganya nafsi zenu. Yaani sisi Wakristo, Yesu anasema you are the light of the world. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Tumewekwa kuangaza. Badala ya kuangaza tumezima, tumekuwa giza. Tumeingia upande wa Ibilisi kwa kuchagua kwetu wenyewe. Nimesema hivi, Tanzania ina Wakristo katika kila nafasi, wengine Wakatoliki, Anglikana, Lutheran, Pentecostal, Assemblies of God, Moravia, AIC, ujaza mwenyewe na hiyo dhehebu lako. Lakini kwenye nafasi yako hiyo ya kazi unafanyaje? Tulia pale, tulia, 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 tulia. Unafanyaje? Kwa hiyo kuna mambo ya hovyo ardhi, na Wakristo wapo, wapo, wapo kabisa. Na wanakulaga sakramenti, mwili wa Kristo na damu yake wanakula, lakini ni majitu ya hovyo. Lazima usiondoke, utulie. Nimezungumzia ardhi hapo, sina muda kuendelea sana. Vurugu ziko chungu mbovuko na Wakristo tupo. Nenda mahakamani kule. Majaji, mahakimu, mkoje? Salama eh? Salama. Unajua kabisa hii mirathi ni ya huyu. Lakini kwa sababu kuna mtu amekuja mwenye hela zaidi kuliko huyu ambaye mwenye haki, then umechagua kumpa yule ambaye hana haki. Na wewe ni Mkristo, unakula sakramenti, meza ya Bwana unakula, unabugia na damu ya Yesu unakunywa. Lakini huwezi ukasimama kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema, kujitenga na kila aina ya appearance of evil. Wewe umezama, umejitumbukiza kwenye uovu. Alafu unamsikiliza mzee Fumba Macho, Bishop Mpemba, unataka kubembeleze. Mimi sikubembelezi. Kwa sababu parapanda itakapolia, mimi nataka mapema ufahamu. Sio mchezo. Huwezi kumtapeli Yesu kwa sababu ni vitu vya duniani hapa vinapoteza maisha ya watu. Unafanya ya hovyo katika dunia hii. Mungu anaweka rekodi. Vitu vya ajabu sana. Unashangaa sana hawa Watanzania wakoje. Jito wa Kristo. Mahakamani vipi? Mko salama huko? Wakristo, mko mahakamani, mko salama? Mko salama? Sasa najua kuna wachache, sio wengi, wachache, wachache. Siku zote katika dunia wachache ndio huwa wanafanya vizuri, wachache sana. Hata Yesu mwenyewe anasema hivi, mlango uendao upotevuni ni mpana. Anasema na afu na wengi wanauendea. Lakini mlango unaokwenda uzimani ni mwembamba, alafu anasema tena umesonga, alafu ni wachache wanaouona. Yaani kuna kuuona na kuuendea. Sasa kuna wachache wanauona alafu hawaendi, lakini kuna wachache wanaona alafu wanauendea. Kwa hiyo ni wachache ambao wanajitenga na mabaya na uovu wa kila namna, lakini wengi wamekwisha kuingia katika maovu ya kila aina. Ndio mnakula kwa urefu wa kamba zenu. Lugha ya ajabu sana. Tulia pale. Nasikia kuzungumzia matrafiki. Matrafiki mpo? Rushwa rushwa tu. Na Mkristo unachukua rushwa kabisa. Umeona ka kiosi kamekreki tayari umeshapanda jaziba. Yaani kakreki ambako sio si kitu serious. Mnamlazimisha mtu abadilishe kioo. Kioo sijui laki ngapi sijui. Hela ya chakula chenyewe hana. Magharama ya chakula yamepanda. Vita vya Ukraini na Urusi. Kila kitu kimepanda. Kakreki tu ka kwenye gari ambako hakana madhara yeyote. Ndio umemshupalia, unataka kumpiga faini. Na unajiita Mkristo ambaye una Yesu yuko ndani yako. Na huyo Yesu ambaye yuko ndani yako ni Yesu wa huruma. Lakini wewe uliyembeba Yesu wa huruma, huruma huna.
Tulia pale. Mmezoezwa kuambiwa habari ya sadaka sadaka tu. Wahubiri wa kutafuta hela zenu. Mimi sitafuti hela mtu. Sitafuti hela ya mtu. Unasikia, mimi simbembelezi mtu kwamba eti anipende penda nipe hela. No, mimi hata kama na swala la hela nitakwambia bana, nataka kununua vyombo vya injili, nataka shilingi milioni 100. Toa hela nikahubiri injili, kwa sababu mimi ni mhubiri wa injili. Sikubembelezi. Anayenijua mimi ni mhubiri anatoa hela, ambaye anijui kana hela yako. Alafu tuone kama kazi ya Mungu haitafanyika. Kwani ukifa kazi ya Mungu haitafanyika? Tulia pale, utulie. Pocha kama gembe mwana ngikuru. Tuliza boli, usikie uncompromising gospel. Niondoke huko kwa traffic, mnajijua wenyewe. Nazungumza kwamba tumeitwa na Yesu kujitenga na kila aina ya ubaya. Kujitenga. Abstain from all appearance of evil. Mstari mmoja tu. Kama Wakristo wangeushika huu mstari, mimi nakwambia Tanzania ingependeza. Na sio Tanzania tu, hata kama ni Kenya, Kenya ingependeza. Wakenya mnasikiliza, Wakenya mnasikiliza? Waganda kule, Malawi, Burundi, Rwanda, Zambia, kule Rwanda kule kwa mzee nani, mzee yule, mzee wa kazi, mzee Kagame, mnanisikiliza? Msikilize. Nenda kule Kongo kule, DRC Kongo, mnanisikiliza? Msikilizage. Kama tungejitenga na kila aina ya uovu, nataka nikwambie mapema kwamba yani nchi zetu zingependeza. Tatizo tumekataa kujitenga na kila aina ya uovu. Zunguka katika maeneo ya madaktari kule, nenda kwa manesi, unakuta nesi hana huruma, yani ni vurugu tu. Ulikwenda kwenye unesi, hujajua kama unesi ni wito. Umeingia kwenye unesi kutafuta hela baada ya kwenda kuhudumia watu. Wewe ni mwalimu, wito, mwalimu ni wito. Umeingia kwenye ualimu kwa sababu ya wito, kuhudumia watoto wale. Lecturer. Lecturer, unasikia lecturer? Lecturer, professor. Unataka rushwa ya ngono, ulale na huyo mke wa mtu, binti huyo, ili umpasishe kwenye mitihani. Na wewe ni Mkristo ambaye unajua kabisa Mungu amesema usizini, lakini unataka kuzini na umekuwa ukizini, yani kila wewe ni kuzini. Wakifungua semester unawaziaga kuzini tu, ni zinaa kwa kwenda mbele. Vinginevyo mabinti unawakosesha. Na wengine maprofesa wanawake, ukimwona handsome kama Bishop Mpemba unamtaka, vinginevyo unataka umkoseshe, umfelishe kwa sababu amekataa ngono na wewe. Nazungumzia hasa wanaume, maana nyie ndio wahovyo, malecturer wa hovyo. Tulia pale. Tulia, usikie maneno ya Mungu. Na kwa nini anakuja hivi? Kwa sababu Mungu anakutaka. Anakutaka utengeneze, ugeuke, urepent, ugeuke, uache ujinga. Uache ujinga, mchirochiro. Uache ujinga ili uwe chombo kinachofaa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Unapokuwa pale unawasaidia wale wanafunzi ili kila mmoja apate haki yake. Amefaulu, amefaulu, amefeli, amefeli. Na kama amefeli, unamsaidia ili kwamba aweze kufaulu. Unakuwaje lecturer unafurahi watu kufeli? Mimi siwezi kuwa lecturer kwenye university alafu nasikia raha watu kufeli. It's not possible. Haiwezekani. Mimi nikiwa lecturer, nikija kuwa lecturer hapa university kama Dar es Salaam, ni kwamba hakuna mwanafunzi yeyote atakayeruhusiwa kufeli. Unafelije mimi nakufundisha? Maakili yote alafu nikufundisha alafu ufeli. Haiwezekani. Haiwezekani, lazima ufaulu. Nitakusaidia mpaka ufaulu, kwa sababu huna ujinga wewe. Huna ujinga. Tatizo ni kwamba unakuwa na malecturer wajinga ambao wanakuangalia kwa kukutamani, kutamani kwa sababu mambo ya ngono ngono, na unajiita Mkristo wa hovyo, Kristo hovyo. Na kama hutageuka na kutubu, maana yake unaelekea kwa hovyo. Wakati Mungu hakukuandalia jehanamu wewe. Wewe umeandaliwa wewe kwenda mbinguni. Sura yako wewe ni kwenda mbinguni. Lakini tatizo kwa sababu ya uhovyo umekataa kutembea na kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema, abstain from all appearance of evil. Hutaki. Na tukikwambia kama hivi hutaki, kwa sababu wewe unaoja unajiona ni mkubwa sana. Wewe ni mkubwa kuliko Mungu. Mimi ni zawadi nimetolewa na Yesu duniani kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo. Nilikuwa nafanya mambo ya contract za ujenzi. Mungu akaniambia acha kujenga majengo ya duniani, nataka ujenge roho za watu wangu. That is my assignment, to open the eyes of mankind so that they may see the light of God and be empowered to prosper in their spirits, souls and bodies. That's my assignment. Hiyo ndio mission statement ya kwangu. Malakshara mpo, si ndio? Mnaangalia angalia vibinti vyetu pale, mnavitaka kwa ngono.
Unajiita Mkristo, Kristo hovyo. Hata shetani anakujua wewe ni Mkristo wa hovyo na uko katika maandalizi ya kwenda jehanamu. Kwa sababu iko hivi, mambo ya ngono ni kama madawa ya kulevya. Ukishaanza kuacha huwezi, unakuwa addicted. Na ndio umekuwa addicted. Usinishangae, nazungumza ma lecturer wote, iwe ni kwenye katika university za mambo ya medicine, university za kawaida hizi za agriculture, sijui za nini, kote kule, kote kule, kote kule. Roho ya kijinga, kijinga kabisa. Na wewe unajiita Mkristo. You are the light of the world. Unatakiwa ushine. Na Mungu anasema arise and shine for your light has come. Mungu anataka uangaze, na unapoangaza manake nuru inawafikia watu, wanauona utukufu wa Mungu kupitia wewe, halafu wanamtukuza huyo Mungu unayemtumikia wewe. Lakini tatizo umekuwa wahovyo, na kanisani unakwenda na sakramenti unakula. Wewe ni waajabu sana. Sasa hii injili huwezi ukaisikia kwenye makanisa kwa sababu wanakubembeleza uwape hela. Mimi sikubembelezi. Mimi sikubembelezi na hela utanipa. Yaani wewe mwenyewe utanipa mwenyewe. Utasikia raha kunipa. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo nataka tu niseme, maana sina muda wa kwenda sana. Tayari niko kwenye dakika 16 ya muda wangu hapa. Lakini ufahamu kitu kimoja, ya kwamba kama Wakristo kote katika nchi yetu au katika nchi yako wangeamua kusimama na mstari mmoja, abstain from all appearance of evil, nchi zetu hizi zingepiga hatua sana. Yaani tungekuwa na amani na furaha, na hata marais wangeweza kuongoza nchi kwa raha. Saizi hawana raha. Hawana raha kwa sababu sasa kila likitokea amekufa mtu kule Mtwara kule kapigwa marisasi, lawama zinakuja kwenye serikali yake. Kwa sababu kuna majitu tu kule, yani yenyewe ni hela tu. Hela tu. Unabambikizia watu kesi mpaka rais tena aseme kwamba jamani kesi hizo, mpaka rais. Yani hakuna mtu anayesimama. Wewe ni Mkristo gani ambaye utembei katika neno? Asema be ye doers of the word, be ye doers of the word. Na neno la Mungu linasema abstain from all appearance of evil. Do that word. Wakristo tukifanya nafasi yetu, hata kama wa imani nyingine hawafanyi, ila sisi tukafanya, tutashine. Wataogopa wale na wataiga matendo yetu mema, na Mungu atatukuzwa na nchi zetu zitastawi na zitasonga mbele. Bishop Mpemba hapa nimekusalimia. Agaya.